Ndasya His Excellency Kalonzo wa Musyoka mwaka mono ulikile na walika na matusi matesikie na iso tunai naku Kipipiri twina Mheshimiwa Riggy G na athoni maitu makwia ndukasungie mundu usu. Eyasya ndwi na akili ningwatia wote na akili na wote sikula wendete. Nimunewie last year athi vaya Kitui aka State House. Kwa Kikamba State House ni nyumba ya musumbi. Kwa uno kuelewa maandiko undu mekwasya ve musumbi ukite 2027. Hello? No ni amen. Cha keli nundu ndekuelewa na ndena akili. Tukite sikukuni atangasa kwa kalelo akuma mwingi kuikwa kumusi Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Biblia yetwia asumbi makakiwa lelo. Kwa uzu. Hello? Ndi Mungu atenye. Ya wabina. Ndeto iti nandike. Kwa mundu utwiza umusungia. Nundu ni muchanganyikie. Kilaji. Ndeto ici ciaku kana ti ciaku? Mwisungie ni ciaku kana ti ciaku? Wona katioke kou. Vei undu ungi. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Tulia pyu. Tebui. Andu akana twilitania NDUU ino. Nundu iko wetu umimia imani. Next year tumekie mbui na isemba tukwata ndunge. Nataka niongee mambo matatu kwa Kiswahili kwa sababu tuko kwa ibada, na kama kiongozi lazima tukemee mambo tunaona. His Excellencies, we must think very well about the education sector in this country. And I want to congratulate Kitui High School, Mbooni Girls, and Caring Heart Secondary Schools within our region in the three counties for scoring above 8.6%. And there are many others within the region. But clergy, nyinyi mko na mashule. Bishop Kingo wangu mko na mashule. Have a problem. And we must say it openly. And Riggy G, I saw you talked about how we equalize balance of students in schools. But there is a bigger problem. Kenya registered 996,000 plus students for Form 4 exam. Only 270 students qualify to go to university. The rest cannot go to university. Do we need to go to Singapore or do we need to fix education for this future country? Do we need to go to Singapore or fix education in this country? Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua and Eugene Wamalwa, God is in your favor to take the reign of this power 2027. The first agenda for this country is to resolve the issue of education from primary to university without fear or favor. And then we'll have a direction of how we can become Singapore, not going to Singapore. The second thing I want to say without fear of contradiction, tuko na katiba. Katiba ya kukutana, katiba ya kuongea, katiba ya kuabudu. Hii serikali imeamua to suspend the constitution. And I want to tell you, Mr. Ruto, if you don't know how constitution is suspended, ask Suluhu. When Suluhu did what he did in Tanzania, Mr. President coming, the Gen Zs threatened the president on a national day for independence for Tanzania until he called it off. Is that not suspending the constitution? He suspended The Gen Zs in Tanzania suspended the constitution. Mr. President, if you touch the church, we are going to suspend this constitution with this clergy. Because we will not pay taxes and we'll go to the streets. So I just want to warn you early enough. Don't try to bring those draconian regulations to the church. Enough is enough. Leave kuabudu kwa Mwenyezi Mungu kwa sisi. Wewe unajifanya mcha Mungu. Mbona unataka kuregulate sisi vile tutaomba? Onanga boya ikulumene, isiye mboya yakwa. Tuimwe? Secondly, have seen this government have decided that there is no freedom of movement and speech. Honorable Riggy G was going to Murang'a yesterday, Kirinyaga, and he was peddled with tear gas, stones by goons and everything. We want to demand our freedom of movement in this country without favor and without any condition. Mr. Ruto, hii nchi si yako bana, na si ya mamako. We must move. Kwa hivyo clergy, lazima tuongee. Na mkikutana na yeye mumwambie aachane na sisi tukaombe kura, kwa sababu tutaziomba na tutaenda kila mahali ya Kenya, kwa sababu tuko na katiba na uhuru wa kufanya hivyo. The fellow mourners,